الرحمن الرحيم. رب صل وسلم وزد وبارك على محمد خاتم النبيين وعترته الطاهرين وسلم تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
لا عذب الله أمي إنها شربت، لا عذب الله أمي إنها شربت حب الوصي وغذتنيه باللبن. ووالد لي يهوى أبا حسن، ووالد لي يهوى أبا حسن، فصرت من ذي وذاك أهوى أبا حسن. صلوات.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia uhai na taufiki kuweza kufika majlis ya Imam Al-Hussein na kuweza kuandikwa katika list ya watu wenye wanajitahidi labda kuhudumu, kufanya khidma, baadhi kujitolea kwa nafsi na wakati na mali kwa ajili ya Imam Hussein na Ahlul Bait alayhimus salam. Inshallah Mungu akitupatia taufiki leo ningependa tuzungumze kidogo kuhusiana na akina mama katika ardhi ya Karbala. Nitataja baadhi yao na wenye walisaidia thaura ya Karbala ya Imam Hussein ili kuweza kufika wapi? Kufika kila mahali, kufika Sham, kufika Kufa na mahali popote. Hii shairi yenye nimesoma ni mwanashairi Mwarabu anasema, la adhaba Allahu ummi innaha sharibat, hakika Mwenyezi Mungu asimadhibu mama yangu. Hubba alwasiyi wa ghadhatnihi billabani, alikunywa mapenzi ya wasi al-Imam Ali alayhi salam, na akanipatia kupitia maziwa, akaninyonyesha mapenzi ya Ahlul Bait. Wa walidun li yahwa Aba Hasanin, na baba yangu mwenye alikuwa anapenda Abul Hasan al-Imam Ali alayhi salam. Fasirtu min dhi wa dhak ahwa Aba Hasanin, nikawa mimi kutoka mama huyu mwenye ameninyonyesha mapenzi ya Ahlul Bait na baba huyu mwenye alikuwa anapenda Abul Hasan ni mama mwenye ni al-Imam Ali alayhi salam, nikawa hata mimi na ahwa napenda al-Imam Hasan alayhi salam, Imam Abul Hasan Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nadhani mtu wote mwenye kidogo yuko na nadhar akiangalia kidogo anaona kwamba mtu mwenye inatumika time mingi zaidi mtoto anatumia naye anakuwa naye ni mwanamke. Mke wako, mama yako, ndo unakuta kama ni mama, alhamdulillah, kutoka asubuhi wewe ndio ulikuwa unamsumbua kichwa hadi usiku. Na ukitoka nje unarudi na uchafu, bado ndo anataka na kuangalie. Ukirudi na njaa, yeye ndo anataka akuangalie. Ukiumia, sauti yenye utataja na mtu mwenye utataja mwanzo utasema mama, na hakuna mtu anaita baba. Unajua baadhi ya baba ukikuwa unalia utachapwa, kwa nini unalia? Lakini mama unakuta hata kama unalia ana nini? Anakutuliza. Unaweza kuta mama ndo amekuchapa, unalia na bado utaenda kwake ndo muombe nini? Akutulize benye amekuchapa, na alhamdulillah atakutuliza, hawezi kukufukuza. Ni muhimu tujue cheo ya mwanamke katika nini? Katika ardhi ya Karbala, ili hata sisi wake zetu, mabinti wetu na mama zetu pia ima tuwaheshimu zaidi kama wako na cheo kama hiyo ama iko karibu kufika huko, na kama hawana tuwasaidie kufika hapo. Wanataja baadhi watu wa historia na watu wa siasa, watu wa vita, wanasema Al-Imam Al-Hussein akitoka akisema inni lam akhruj ashiran wala batiran wala mufsidan wala walakin kharajtu li talab al-islah fi ummati jaddi.
Imam Hussein akiambia watu kwamba mimi sitoki kwenda kupigana, siendi kufanya sijui nini, na sitafuti kiti, sitafuti cheo, mimi natafuta islah kwa umati ya mtume wangu sallallahu, mtume na babu yangu sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini watu wengi sana wenye kukutana na Imam Hussein alayhi salam njiani, hata katika tarehe wametaja, naambia ya Aba Abdullah, unaenda wapi? Watu wa Kufa washavunja ahadi. Akikuwa Madina, alitoroka Madina kwa nini? Kwa sababu walitaka kumuua al-Imam Hussein alayhi salam akiwa mji wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wenye kutoka hapo kuelekea Makka, alikuwa anafanya hija, akasikia kwamba wanataka kumuua, akasema mimi siwezi kukubali damu yangu imwagwe hapa kwa haram ya Mwenyezi Mungu Makka. Akatoka na familia. Ahlul Bait ni watu wenye wako na familia Makka na wako na familia Madina. Imam Hussein angeweza kuacha mke wake, angeweza kuacha binti zake, angeweza kuacha nani, Bibi Zainab na hao watu wote waweze kubaki nini, wabaki salama, yeye aelekee ende vita, kwa sababu alikuwa anajua mwisho wa hii safari ni kifo. Lakini tunaona Imam Hussein alayhi salam alisafiri na familia yake nzima, hata mtoto wake mdogo mwenye anaitwa, baadhi wanamtaja Abdullah Radhi na baadhi wakamtaja Ali al-Asghar, hata mtoto huyu mdogo akabebwa huko. Hata baadhi wanataja kwamba kuna mtoto alizaliwa Karbala, baadhi ya watu wa tarehe, lakini sio maarufu. Sasa Imam Hussein amesafiri na familia mzima. Sasa tuangalie vitu vyenye hawa akina mama na jukumu zenye walikuwa nazo katika safari hii ya Karbala. Lakini tusisahau mtu kama sisi kama wanaume na pia mwanamke. Sasa ile unataka kuchagua mtu, ni muhimu pia uangalie baadhi ya masharti zenye katika hadithi na baadhi ya mashekhe huwa wanataja. Nadhani hizo masharti zimetajwa sana, na kama mtu akitaka kutajiwa inshallah atualike, tutampatia hizo masharti. Kwa leo tutazungumzia masala hizo zingine. Kitu ya kwanza kabisa yenye akina mama walikuwa wanafanya huko Karbala, walifanya jihad. Ndio wametaja tu mtu mmoja ndo alichukua labda mbao nini, akakuwa alipigana na baadhi ya hao watu, lakini walishiriki. Unajua hiyo jihad, hiyo mitihani yenye walipata baada ya hapo, kama unasikia kwamba walifungwa nyororo, baadhi wakavuliwa hijabu, familia ya Mtume wamevuliwa hijabu, lakini ni katika jihadi yenye walikuwa wanafanya. Katika jihadi yenye walikuwa wanafanya wakatoa khutba kama Bibi Zainab. Kuna khutba maarufu yake huko akikuwa kwa Ibn Ziyad huko Kufa, na kuna khutba yake nyingine maarufu zaidi akikuwa huko Sham kwa Yazid. Jukumu ya kwanza kabisa ilikuwa wanafanya jihad. Jukumu ya pili, watu hao ndio walikuwa wanaonyesha, yani akina mama ndio wanaonyesha wanaume subira. Unajua sasa zile wewe unaamini, kuna watu wengi sana wanaamini kwamba mwanamke kidogo ni dhaifu zaidi kushinda mwanaume. Mwanamke kidogo, kama ukiona mwanamke ameumia, wewe utakani kuumia kidogo, unatakana uvumilie zaidi. Kama akianza kulia baada ya dakika 5, wewe jipatie dakika 5 zaidi, ikuwe dakika 10 ndio ulie, na wewe ndio umalize kabla yake, yeye amalize baada yako. Sasa zile wewe unaona ya kwamba katika ardhi ya Karbala mtu anaona kijana wake mkubwa amemzaa, amemlea, kijana wa miaka 20, 21, 22, Alil Akbar, mamake anaona akiuliwa, na unaona kwamba mwanamke huyu anafanya subira. Baadhi yetu hapo unaona mtu akifiwa hospitali anaanza kulaani Mungu, anasema Mungu we ni sasa hii ni nini? Umeua mtoto wangu, sijui mtoto nilikuwa nampenda, ni mtoto wangu wa pekee, sijui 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 sijui. Lakini unaona watu hawa Ahlul Bait na hao wenye walikuwa nao akina mama wake wa baadhi ya sahaba na familia zao, tunaona walikuwa na subira ya hali ya juu, subira yenye ilikuwa wanaonyesha wanaume pia, nyinyi mnaweza kusubiri kuwa na subira kwa hizi balaa na shida zaidi ya sisi. Mkoe na subira kwa balaa hizi zaidi ya sisi, zaidi ya nini, akina mama. Kitu nyingine Yenye walifanya ni kufikisha ujumbe wa Karbala. Wanasema Karbala ingebaki Karbala kama Bibi Zainab hangekuwa. Karbala ingebaki Karbala kama Bibi Zainab hangekuwa. Bibi Zainab baada ya venye tumetaja, baada ya kushikwa kupelekwa Kufa, kuna khutba ndefu sana alizungumza. Hii inaonyesha kwamba wake zetu wanatakana wakuwe na elimu, na khutba yake ilikuwa kuna fasaha na balagha. Yani sio khutba ya watu wa barabarani, tunaweza kusema ni khutba ya mtu wa university. Kwa siku hizo mtu akiambiwa yuko na balagha na fasaha, yani anajua lugha vizuri, anajua kutumia sentensi za Kiarabu, kwa sababu Waarabu lugha ndio ilikuwa ni kila kitu kwao. Khutba yenye alitoa Bibi Zainab, mtu miaka mingi sana wanasema hakuna mtu alikuwa anajua venye Bibi Zainab alikuwa anakaa. Wanasema venye walikuwa akitoka, mwanaume mmoja alikuwa anakaa simama anatembea mbele, mwingine nyuma kumchunga binti yake Imam Ali alayhi salam. Amewekwa ndani ya nyumba, amewekwa vizuri. Na amejifunza hii kutoka wapi? Bibi Zainab alijifunza kutoka mama yake Bibi Fatima. Bibi Fatima wanasema watu walikuwa wamuoni, walimuuliza Bibi Fatima mwanamke mzuri ni nani? Akasema mwanamke mzuri ni yule wenye wanaume hawamuoni na yeye haoni wanaume. Lakini tunaona sasa zile ilifika kutetea haki, kutetea Uislamu, kutetea wilaya. Mtu wa kwanza kabisa mwenye alisimama na shahidi wa kwanza kutetea Uislamu alikuwa ni Bibi Fatima baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naye mama yake Bibi Zainab, naye mwenye ni Bibi Fatima, naye kuna khutba inaitwa khutba al-Fadakia, khutba yenye anazungumza kuhusiana Waarabu venye Mtume alikuja. Khutba ndefu sana yenye hadi sasa wanaandika vitabu kuhusiana hizi khutba. Akazungumza kuhusiana hadafu ya ibada, baadhi ya vitu za ibada, kwa nini tunafanya ibada fulani, kwa nini, kwa nini. Halafu akaonyesha Waarabu ya kwamba venye Mtume aliwatoa kwenye Mtume aliwatoa kutoka jahilia akawaleta nini? Uislamu. Naye Bibi Zainab baada ya kifo cha Imam Hussein, yeye alikuwa asemi kitu, lakini baada ya Imam Hussein kuuliwa, yeye akachukua jukumu ya kuangalia kwanza watoto, kuangalia kina mama. Akatoa khutba kali sana, hata hadi watu wa Ibn Ziyad wakaona haya venye wamefanya. Naye baada ya hapo tunaona katika khutba nyingine Bibi Zainab akiwa huko Damishk, ni khutba maarufa sana. Khutba Bibi Zainab anazungumza pia kuhusiana venye wametoka na venye wamekuwa. Na ukiangalia hizi khutba unaona katika aqaid iko sawa, katika lugha iko sawa, katika maarifa iko sawa. Sio khutba yenye kama yetu, ni khutba yenye mtu anaweza kuchukua kalima moja azungumze siku nzima kuelezea kalima moja. Hii ilikuwa ni katika jukumu yao. Na katika jukumu zingine zenye walikuwa wanafanya hawa, tunasikia kwamba Laila alikuwa ni mamake Rabab, samahani, Rabab alikuwa ni mamake Ali al-Asghar, mamake Ali al-Asghar. Inasemekana baada ya kadhia ya Karbala hakuweza kuishi sana, aliishi tu mwaka moja, na baada ya mwaka wanataja kwamba alifariki. Mama huyu alikuwa anaonyesha nini? Anafanya tabligh na kuonyesha venye Karbala walitenda watu aje. Inasemekana baada ya kurudi Madina, familia ya Mtume mwaka mzima, yani kwa muda wa miaka kadhaa hadi siku yenye baadhi ya hao watu wenye walikuwa wameua Ahlul Bait na Mtume Imam Hussein alayhi salam kuuliwa, wanasema wakupaka wanja, yani wakujipamba miaka kadhaa, na takriban wanataja ilifika takriban miaka 5. Hawakuwa na sherehe, hawakuwa na chochote. Tunasikia kwamba huyu anaitwaje Rabab, kwa mwaka mzima yenye aliishi kuanzia kifo kuuliwa Imam Hussein na kuuliwa mtoto wake Ali al-Asghar, hakuwahi kukaa kwa kivuli, kwa sababu venye aliona aliwacha nini. Ukimuuliza kwa nini mama ukae kwa kivuli, anaanza kukutajia msiba wa Karbala. Anakuambia venye Al-Imam Al-Hussein baada ya kuuliwa na hao watu kuwakanyaga kanyaga na farasi na ngamia, wakawacha mwili za hao watu watukufu hivi tu, wakaziwacha juu ya huko Sahara desert.
Wakichomwa na jua siku tatu, baada ya siku tatu ndio baadhi ya watu wakapata patikana wakawazika. Sasa alikuwa na nini? Ni anatumia hiyo majonzi yake na huzuni yake kama form of protest kuonyesha kwamba watu venye kulitendeka wapi uko Karbala. Inasemekana alitoa sakafu ya nyumba, sasa nyumba yake ilikuwa haina sakafu kwa sababu ya vitu matukio yenye ilitokea Karbala. Tunaona hii venye walifanya na waliweza kufikisha ujumbe wa Karbala iliweza kuathiri kwamba baada ya Imam Hussein kulitokezea thaura tofauti tofauti, thaura tutawabin, sijui thaura yenye ilitokezea huko Madina na masahaba kuliwa, kuna thaura ya Mukhtar na thaura ndogo ndogo zingine zenye watu waligutuka kuona kwamba sisi kweli tutakani kubaki hivi, tunatakana kama mtu ni dhalim, kama mtu ni fasid, kama mtu ni fasik, hata sisi tunasimama tunasema haihat minna dhilla.
Haihata minna dhilla.
Huyu ndio Bibi Zainab. Na pia wanataja kwamba Umm Kulthum dada yake pia Bibi Zainab naye pia alikuwa na khutba wapi akikuwa Kufa, naye pia akazungumzia watu na njiani. Ndio watu wajataja sana katika tarehe na sio maarufu sana, lakini kila mahali walikuwa akifika hao watu, yani Ahlul Bait, walikuwa wanazungumza venye imekuwa na venye wamefanywa na watu hawa. Katika vitu vingine walikuwa wanafanya, walikuwa wanapatia watu nini, venye wanasema wanapatia tu ruhia. Sasa zile unakuta kama wanataja Wahab, nadhani nilizungumza juzi, Wahab anapigana, mama yake anamshangilia huku, pigana pigana, ewe kijana wangu pigana kwa ajili ya nani? Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Unakuta mama anashangilia mtoto wake ili auliwe na akufe kwa ajili ya Imam Hussein alayhi salam. Unakuta baadhi kama wametaja katika historia, kuna mtu alikuwa Imam Hussein anamwalika katika khema yake, lakini huyu mtu alikuwa akisikia Imam Hussein kwa njiani huku, yeye anaenda kwingine. Mpaka siku moja bahati wakakutana, Imam Hussein akamwalika akamwambia, njoo njoo na sisi ili hata uweze kupata taufiki ya kupigana na yani kulinda haram ya Ahlul Bait. Mtu huyu kwanza alikataa, mke wake akamwambia, hii ni tabia gani unafanya? Imam Hussein kijana mjukuu wa Mtume anakuita umnusuru alafu unakataa. Mtu huyu akaweza kubadilisha fikra zake na alhamdulillah wamemtaja katika mashuhada wa Karbala. Wanawake waliathiri sana katika tukio la Karbala, na ilikuwa sio kazi tu ya Imam Hussein peke yake. Katika kazi zingine zenye akina mama walikuwa wanafanya Karbala, walikuwa wanachunga nini? Wanachunga watoto. Walikuwa kama kuna wagonjwa wanaangalia wagonjwa, kama Imam Zainul Abidin almaruf bimaridhi Karbala alikuwa anaangaliwa na Bibi Zainab, anaangaliwa hali yake na alikuwa anamchunga. Na alimwangalia Bibi Zainab, alimwangalia huyu mtoto, yani anamuita mtoto wake kwa sababu ni mtoto wa ndugu yake kakae, akamwangalia hadi akapona. Na alhamdulillah, katika baada ya kadhia Karbala tunasikia kwamba alikuja siku ya tatu akafanya muujiza ya tayul ardh, akatembea, wakakuja wakazika Ahlul Bait na masahaba wa Imam Hussein wenye waliuliwa huko katika ardhi ya Karbala. Tunaona kwamba usiku, kuna usiku baadhi wanaita usiku wa huzuni, Wairani wanaita Shome Gharibon, sijui Kiurdu wanaita aje. Ni usiku enye baada ya Imam Hussein amuliwa, alafu tunakuta kwamba hao Ahlul Bait, familia ya Mtume, akina mama hawa na watoto na Imam Zainul Abidin ndio wamebaki peke yao na hakuna mtu wa kuangalia. Bibi Zainab akaambia dada yake Umm Kulthum, tuanze kukusanya watoto, tusanye akina mama, kwa sababu baada ya watu kuchomewa mahema unakuta walikuwa hawana pa kwenda. Unaona watoto wakikimbia huku na kule, akina mama wakikimbia huku na kule, baadhi unasikia mwingine kwa sababu abaya yake imechomeka anakimbia, anajitahidi anatoroka moto, lakini tayari nguo inachomeka. Ndio hata baadhi ya wanaume wakaona haya wakawasaidia baadhi yao.
Sasa kila mtu alikuwa ameenda upande fulani, na magharibi ishaingia, giza ishaingia, na hawa watu ni watu wenye wameua Imam Hussein, hawana imani, wanaweza kufanya chochote. Bibi Zainab na Umm Kulthum wanataja wakakusanya nani? Wakakusanya hao watoto wote. Lakini na mitihani yenye ilikuwa iko, inasemekana ya kwamba Bibi Zainab alikuwa anatafuta katika mabinti wa Imam al-Hussein, baadhi wamesema ni Ruqayya. Alikuwa anamtafuta huyu binti, anatafuta kila mahali hampati. Wanasema akaenda akasikia sauti ya kilio, akafuata sauti ya kilio ya mtoto kuangalia, akakuta ni mtoto huyu yuko ameenda yuko kando ya mwili ya baba yake Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, akilia akiwa na huzuni. Sasa katika kitu yenye walifanya management, yani kuangalia watu wao, kuwakusanya na baadhi ya na safari mzima kuangalia nani yuko nani hayuko. Wakakuwa wako na jukumu ya, kwa sababu hakuna mwanaume mwingine anaangalia. Abu Fadhl Abbas mwenye alikuwa anaangalia Bibi Zainab alikuwa hayuko, Al-Imam Al-Hussein mwenye alikuwa anaangalia alikuwa hayuko. Sasa hao ndo wakachukua jukumu ya kuangaliana na kuchungana. Bibi Zainab ndo alichukua jukumu kubwa kabisa na dadake Umm Kulthum kuweza kukusanya wanawake hawa na hao. Katika jukumu zingine walikuwa nayo ilikuwa ni jukumu ya kusimamisha nini? Kusimamisha hizi zinaitwaje? Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kusimamisha dini na vitu zenye dini kwa dini ni muhimu. Unaona kwamba Bibi Zainab anauliza, anaambiwa kwamba unasikia venye tumeona venye Mwenyezi Mungu amefanya na akatenda ndugu yako huko Karbala. Akasema mara aina illa jamila. Yani mtu msisahau Bibi Zainab mwenyewe pia yuko na watoto wake wenye waliuliwa katika ardhi ya Karbala. Yuko na ndugu zake wenye wameuliwa katika ardhi ya Karbala, na msiba wenye walipata ilikuwa ni kubwa sana. Unasikia kwamba anamwambia huyu khalifa, anamwambia mara aitu illa jamila, nimeona tu uzuri, sijaona kitu mbaya, sijaona kitu chochote kibaya huko Karbala. Yeye ameona mapenzi ya Imam Hussein na Ahlul Bait wenye kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hawa walikuwa wanataka kumtumia Bibi Zainab kumvunja moyo, kumwambia kwamba kitu mlifanya ilikuwa ni makosa, lakini Bibi Zainab venye alisimama, unajua saa zingine wewe hauna makosa, lakini ukiulizwa kitu unaanza kuomba msamaha mwanzo kabla yenye ujieleze. Lakini Bibi Zainab alijibu tu vizuri, akasema mimi sijaona kitu kibaya. Sasa unaona kwamba alifanya kitu muhimu sana. Baada ya hapo wanataja kwamba Bibi Zainab baada hiyo mitihani yote inasemekana hakuacha salatul layl, hakuacha salatu tahajjud yake, hakuacha. Inasemekana kwa sababu hizo msiba yenye alikuwa amepata aliswali kama ameketi, lakini hakuacha. Mtu amefiwa na watu wake wote, wamekuwa na balaa, lakini unaona anajitahidi kubakisha uhusiano wake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi yetu tunapitwa na salatu subhi, unakumbushwa uswali, unasema utaswali utaswali utaswali, inapita miaka kadhaa hujaiswali. Sasa hiyo tahajjud yenye ni mustahab, ni mustahab yenye iko na faida. Hata Sheikh saizi alikuwa anazungumza faida za salatu layl. Katika ulama anataja kwamba kama unataka dunia, swali salatu layl. Anaitwa Said Qadhi. Said Qadhi Tabatabai alikuwa ni mwalimu wa Sayyid Tabatabai al-Ma'ruf mwenye ameandika tafsiri al-Mizan. Na huyu kwa muda alikuwa ni ustadh wa Ayatullah Bahjat katika nini akhlaq na irfan. Alikuwa ni ustadh wa Said Haddad, alikuwa na ustadh wa Ayatullah kama sijakosea Kuchani, na Ayatullah wengi sana wenye walikuwa wamefikia daraja za juu. Siku moja Said alikuja akasema, akamnasihi nani Said Tabatabai mufassir wa Al-Mizan, akamwambia alaika bi salatu layl, jitahidi jitahidi usikose salatu layl, ama venye si huko nyumbani watu wameweza kusema tahajjud. Kama unataka akhira swali salatu layl.
Unataka dunia, swali salatul layl. Kuna mtu anataja kwamba kama sijakosea alienda kwa Imam Jafar as-Sadiq, alikuwa na shida ya pesa. Imam akamuuliza, wewe unaswali salatul layl? Mtu huyu akasema huwa anaswali. Imam akasema, wewe hauswali, kama ungekuwa unaswali salatul layl haungekuwa na shida ya pesa. Haungekuwa na shida ya pesa kwa sababu inaongeza riski pia. Na kuna vitu vingi sana hii salatul layl iko na athari. Inshallah ikuwe taufik siku moja tuweze kuzungumzia mufassalan kuhusiana faida za salatul layl. Sasa tunakuta Bibi Zainab hakuacha salatul layl hata siku ya Ashura. Siku ya Ashura hakuweza kuacha salatul layl. Wameshikilia dini, wanasema na mikono miwili. Huyu ni Bibi Zainab. Sasa kina mama wetu sijui, lakini venye mi wanaambiwa, ama saa zingine tunafunga macho lakini tunaona. Unakuta kina mama ndio huwa wanapitwa na swala zaidi kushinda watu wengine. Mwanamke tu akipata mtoto unakuta bilkhusus akipata watoto, kwa hiyo mwaka yake ya kwanza swala zenye zinapitwa Mungu ndo anajua ni kiasi gani. Unakuta baadhi kwa jina ya ujauzito unakuta amelala siku nzima anapitwa na swala. Sasa unataka kulea mtoto wa kama mtoto mwenye anasema labbaika ya Hussein aje kama unapitwa pitwa na swala, na wala si kama sio kitu imekuzuia, ni wewe tu kidogo unajivuta. Akina mama wetu, wasichana wetu, mabinti zetu, tujitahidi kwanza salatul wajib, tujitahidi tuswali on time, tusipitwe na swala. Alafu mnaweza kuswali salatul layl, sio kazi kubwa. Mtu anaweza kuanza tu na raka tatu, hata mashehe pia na wanaume huku raka tatu ndio imetajwa raka 11, lakini ile muhimu kabisa ni shifa wal witr. Unaswali raka tatu, hata si lazima ufanye dua mingi, enyewe ni mustahab, na hizo dua zenye katika mavitabu ametaja hizo pia ni mustahab. Wewe swali tu raka hizo tatu, raka mbili ya kwanza na raka moja peke yake. So, katika kunut hata si lazima usome muumini waumini 40 sijui nini, soma tu salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Unaweza kuswali salatul layl usiku kabla ya kulala. Hata baadhi ya ulama wanasema kama unaona kweli unaona unalala mapema na muda wa salatul layl yenye ni muntasafu layl haijaanza, ni saa 6 hivi saa 7 huko ijafika, nadhani ni Imam Khomeini ndo anataja hivyo, anasema swali hata baada ya Isha, swali rajaa al-matlubia, Mungu inshallah akubalie, atakabalie. Ukiamka kama unaona uwezi kuamka mida kabla ya swala, kwa sababu muda yake ni hadi kabla salatul fajr. Kama unaona hauwezi kuamka hiyo tuseme nusu saa kabla ya fajr, uswali salatu tahajjud, salatul layl, hizo raka tatu kwa uchache. Venye ukiamka salatu subh, swali qadha yake. Swali qadha yake. Baka wanataja kwamba kama hata ukipitwa swali wakati wa salatu dhuhur. Yaani Mungu amekupenda sana. Maulama wanataja kwamba katika iko na thawabu sana hata kama muda wake imeisha lakini unaswali. Imetajwa katika vitabu na maulama pia wametaja, usijitahidi usipitwe na salatu layl, iko na umuhimu sana. Tunaona ya kwamba Bibi Zainab kama hajapitwa na salatu layl yake, yaqinan hajapitwa na swala. Imam Hussein mwenyewe katika Karbala anasema inni uhibbu sala, mimi napenda swala. Mtu mmoja alikuwa anauliza katika imamu miji ya vita, anasema imamu anasema tuswali, anasema tuswali na tunapigana. Imamu akamwambia hii vita tunapigana ili nuswali, hii vita tunapigana ili watu waswali. Sasa mimi niseme wacha tuendelee kupigana kwa sababu ya vita, na vita ni kwa sababu ya swala na siswali. Watu hawa akina mama Bibi Zainab, Umm Kulthum, Umm Wahab, mke wa hao watu wote wake wa masahaba, kitu kubwa ingine yenye walifanya, walibadilisha maana ya isara, maana ya kushikwa mateka. Kwa sababu kwa Waarabu wa zamani wanataja kwamba Waarabu wa kitambo katika vitu zenye zilisababisha Waarabu kuchukia akina mama na wasichana, mabinti zao, ndio unasikia walikuwa nini, wanachimba wanamzika mtoto hai. Katika vitu zenye zilisababisha wanataja kwamba kulikuwa kuna vita baina kabila mbili za siku za jahilia. Watu hao wakapigana, Alafu hao wakachukua mabinti za hiyo kabila nyingine wakaenda nao. Sasa katika wakubwa wa kabila hiyo nyingine alikuwa yuko na binti yake, anampenda tu binti yake. Sasa mtu huyu binti venye akapelekwa huko akaolewa na katika watu wa maadui. Sasa baada ya muda waliweza wanasema kunegotiate, wakaelewana, wakaambia sasa turudishieni watu wetu wenye mliwachukua. Binti huyu alikataa kurudi, akasema niko na mume wangu, niko na jukumu na nampenda. Alikuja kumpenda huyo mtu hata kama alichukuliwa nyumbani kwa nguvu. Sasa Waarabu wakakasirika sana, baadhi yao wakasema kama ni hivyo hata tutaki hao viumbe, tukipata wasichana tunaua. Sasa ni katika dalili zenye baadhi ya watu wanataja, lakini tunaona katika Isara Bibi Zainab, Umm Kulthum walibadilisha, walitumia hii kitu ya venye walichukuliwa kama mausara kupeleka wapi, kupeleka kuzungushwa, walienda wakizungumza kuhusiana matokeo ya Karbala. Hata huko baadhi wataji sio maarufu sana, lakini wanataja venye walikuwa wanaenda. Kuna baadhi ya watu walijitahidi kuwasaidia Ahlul Bait, lakini waliuliwa kama wanataja Abu Aswad Duali mwenye alikuwa ni katika mashia wa Ahlul Bait na familia yake na baadhi ya watu wake walijitahidi kuwanusuru na kuwatoa kutoka mikono za watu wao, lakini hawakuweza. Tunaona khutba yenye Imam Zainul Abidin alitoa huko Sham. Alitoa khutba mpaka ikabidi watu hao waadhini muda yenye adhana haijafika. Anaambia huyo mtu alianza kwa baada ya Imam Zainul Abidin alizungumza vizuri sana, kujitaja, kujieleza kwamba yeye ni nani, sisi ni akina nani, sisi ni watu wa Makka, sisi ndo ni watu wa Ahlul Bait, sisi ni nani, sisi ndo Yazid. Wakasema kwamba huyu mtu akiendelea kuzungumza sisi ndo tutauliwa. Wakaadhini, alafu akakuwa akisema Allahu Akbar, Imam naye anajibu Allahu Akbar, Imam akasema Muhammadun Rasulullah, Allahumma salli ala. Akisema Muhammadun Rasulullah, naye anasema kwamba Muhammadun jadduka am jaddi, Muhammad ni babu yako ama ni babu yangu. Sasa hapo ndo baadhi ya watu wa Sham waliweza kufunguka macho na kujua kwamba watu hao wenye wameuliwa ni sio makafiri, kwa sababu wakiletwa waliambiwa ni makafiri, ni watu wenye wametoka nje na ni makafiri. Sasa inabidi ndio tumewaua na tumewashika mateka. Lakini tunakuta kwamba waliweza kubadilisha, wanasema maadili na system ya kila mtu, kama ni asiri unafungwa, unanyamaza, unakuwa na stress zako. Lakini unakuta hao waliweza kubadilisha nini mfumo yote yenye watu wanajua kama mausara. Wameweza kufanya tablighi kupitia hiyo njia yenye wamekuwa nayo. Na kitu ya mwisho yenye walifanya, walipatia nini depth, wakapatia nini umq matukio ya Karbala. Walitoa nini kwa sababu ya maelezo yenye walikuwa wanafanya na vitu yenye walikuwa wanafanya, unasikia kwamba waliathiri sana watu ili kuweza kufikisha ujumbe wa Karbala kila mahali. Wacha niwatajie baadhi ya wanawake na baadhi ya jukumu zao wenye walikuwa nazo katika ardhi ya Karbala na katika ujumbe ya Imam Hussein alayhi salam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mtu wa kwanza mwenye nadhani tulimzungumzia pia juzi anaitwa Umm Wahab An-Nasrani. Umm Wahab tunasikia kwamba katika safari ya Imam Hussein walisilimu muda tu mfupi, wakasema wacha tufuatane na Imam Hussein, na venye tulitaja kwamba alikuja akaambia kijana wake, wewe enda upigane. Akajitolea na akamwambia kijana wake enda upigane kwa ajili ya Imam Hussein alayhi salam. Kijana huyu Wahab naye akaenda akapigana. Kurudi mama yake akamwambia, sasa wewe umepigana ndio, lakini mimi sitaridhia kwako hadi ukufe shahidi. Wahab akarudi akapambana hadi akakufa shahidi. Alikuwa na mke wake pia huko, na mke wake pia alikuwa ni katika mashuhada wa Karbala, aliuliwa hapo hapo. Mwingine anatajwa anaitwa Umm Khalaf. Umm Khalaf alikuwa ni katika mashia, yani wanawake mashia maarufin. Alikuwa ni katika mashia wenye walikuwa wanajulikana siku hizo. Mwanamke huyu walikuja na mume wake Muslim ibn Ausaja, walikuja ardhi ya Karbala na wakaungana na Imam Hussein alayhi salam. Kijana wake akauliwa, kijana wake Khalaf Akauliwa hapo hapo Karbala akiona, na mume wake pia akauliwa hapo hapo katika ardhi ya Karbala, mwanamke huyu akiona, na bado akabaki na Ahlul Bait mpaka dakika ya mwisho katika hiyo msafara yao venye walikuwa wameshikwa mateka. Wanataja mwingine anaitwa Ruwaiha. Ruwaiha alikuwa ni mke wa Hani ibn Urwa. Hani ibn Urwa ni mtu katika mashia wenye walimsaidia Muslim ibn Aqil, na akauliwa na Ibn Ziyad yeye na Muslim ibn Aqil. Sasa mwanamke huyu akachukua kijana wake usiku usiku, baada ya kusikia Imam Hussein amefika, akachukua kijana wake mwenye alikuwa anaitwa Yahya, wakaenda wakamnusuru al-Imam Hussein alayhi salam. Kawaida wewe unasikia kwamba kuna watu wewe ukisikia kama tuseme jeshi, umesikia kijana wako kwanza ameuliwa jeshi, wewe uko tayari kutuma kijana wako wa pili. Ama unasikia mtu kijana anataka kununua pikipiki, ndio pikipiki hai make sense, lakini unasikia kijana baba yako aliuliwa na pikipiki, hata unataka kuuliwa na pikipiki? Hapana, wewe ununui pikipiki. Sijui unataka kuingia biashara fulani, hiyo biashara ndio iliharibia baba yako. Tunaona kwamba mtu huyu, mwanamke huyu aliona venye mume wake aliuliwa Hani ibn Urwa, lakini bado akawa na nini, akachukua kijana wake akampeleka, wakaenda naye wapi? Hadi wa Karbala, na kijana wake kuweza kukua katika mashuhada wa Karbala, na yeye kukua katika watu wenye walishikwa mateka na kupelekwa hadi Kufa na Sham. Baadhi wanataka katika mashekhe alikuwa anataja huko Iran. Iran tunajua kwamba wao wanapigana, wamekuwa na vita siku za saizi, kuna vita kama huko za Syria, kuna watu wanaitwa mudafi'un haram, watu wenye wana defend haram ya Bibi Maasuma, Bibi Zainab huko Sham. Sasa wametuma vijana wanaenda huko wanapigana, unakuta sasa wanataja kwamba katika huyu shekha anasema nilienda nilikuwa nimeenda kuzuru mama ya shahidi. Sasa nikamuulizia hali, anasema huyu mama alikuwa mgonjwa sana na anaumwa. Lakini anasema huyu mwanamke akaniambia, akamuuliza, je, uko na shida yote? Mwanamke huyu akasema mi shida yangu ni kitu moja. Kwa nini kama mtu ndugu yake mmoja aende akufe shahidi, kwa nini mnazuia mwenye ndugu yake mwenye anamfuatia kwenda kupigana kwa ajili ya Ahlul Bait? Kwa sababu unakuta yeye anataka mtoto wake wa pili pia amtoe kwa ajili ya Bibi Zainab. Sasa kwa sababu huko Iran unakuta ni sheria kwamba ukituma mtoto wako mmoja huko ulio, unakuta wanazuia familia nyingine iende. Ala hal, kuna watu bado hadi sasa wanajitolea kwa ajili ya Ahlul Bait alayhimus salatu wassalam. Katika wanawake wenye tunaweza kusema walifanya thaura ya kwanza, watu wa kwanza kabisa kupigana na, sio wa kupigana na vita. Unajua sio kila vita ama kila thaura haitaji kushika panga, kushika sijui bunduki, kushika nini. Kuna thaura mingi tu sana unakuta mtu anafanya thaura na kitabu, mtu anafanya thaura na mazungumzo. Imam Khomeini alifanya thaura na mazungumzo na makaseti. Na makaseti na wanaita na ma i'lamia na walikuwa wanaandika habari nini anatuma huko Iran, watu wakafanya thaura, hata ilikuwa hakuna vita. Sasa unasikia kuna huyu hawa wanaitwa wanawake wa Bani al-Asad. Watu hawa baada ya kusikia kuna vita na mapambano inaendelea, wakajitoa hiyo area za Karbala wakaenda kwingine. Sasa wanawake hawa walikuja baada ya siku kadhaa, wakakuta watu wameuliwa ardhi, yani na wanajua ni Ahlul Bait, wakajua ni watu familia ya Mtume. Unakuta baada ya siku tatu unakuta mili ziko juu ya ardhi, wamekanyaga kanyago, wanataja kwamba venye walikuwa wamekanyagwa vibaya. Watu hawa ulikuwa ukijaribu kuinua mtu hivi unaibaki tu na nyama mkononi, na wala huwezi kuinua mtu wote katika ardhi ya Karbala. Hawa watu walifanya makubwa sana. Hawa wanawake wakaenda kujulisha wanaume zao, wakasema kuna kizazi cha Mtume, watu wameuliwa huko Karbala, njooni tusaidieni tuwazike. Wanaume wakasema sisi hatutasaidia na nyinyi hamna haki kufanya kazi kama hiyo. Ibn Ziyad atatuma jeshi nyingine atuue sisi pia Bani Asad. Wanawake hawa wakasema hapana. Ndio walikuwa watu wa kwanza kabisa kusimama dhidi ya, baada ya Thawra ya Hussein, kusimama dhidi ya Ibn Ziyad, na bila kumwogopa. Wanawake hao wanasema wakachukua jembe nini nini, wakaenda kufanya nini? Kuzika hao watu wenye uliwa Karbala, kuzika familia ya Mtume. Ndio wanataja kwamba Imam Zainul Abidin pia alifika. Sasa wanaume baada ya kuona wanawake zao hawaogopi na wanaona kusaidia familia ya Mtume ni muhimu zaidi, wakaona haya, wakashikwa na ghera kidogo, wakasema sawa, wakainuka nao wakakuja kusaidia kuzika watu hawa wa watukufu. Hawa ni baadhi ya watu wenye nimewataja. Kuna Rabab mke wa Imam Hussein, kuna Laila pia mke wa Imam Hussein alayhi salam, Umm Ali al-Akbar, kuna Bibi Zainab tumemgusia mwenye pia amekuwa ni mama ya shahidi, dada ya shahidi, na familia yake wote wameuliwa shahidi, na watu wengine. Katika watu wengine wenye walikuwa hawako katika ardhi ya Karbala, lakini walisaidia kufikisha sauti ya litharati al-Hussein, sauti ya kwamba hal min nasirin yansurini Imam Hussein. Katika hao watu ni Umm Salama. Wanataja Umm Salama alikuwa katika watetezi ya laini ya mbele ya nini, ya familia ya Mtume. Alikuwa ni katika watu wenye walikuwa wanamtetea Bibi Fatima alayhi salam kupata haki yake ya Fadak baada ya kifo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanataja lakini venye kwa sababu venye alitetea alikuwa ni katika ummahatul mu'minin. Watu wengi sana wajui, lakini wanataja kwamba walimnyima Baitul Mal yenye kila mtu alikuwa anagawiwa mwaka mzima kwa sababu alikuwa anatetea nani? Ahlul Bait. Sasa watu wanasema watu fulani wanatukana ummahatul mu'minin, angalia hao ummahatul mu'minin wengine venye wanafanywa. Wanataja kwamba kuna ya kwamba Imam Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna hadithi tofauti akiambia Umm Salama kuhusiana kijana wake al-Imam al-Hussein alayhi salam. Wanataja ya kwamba siku moja Mtume alikuja akampatia udongo Umm Salama, akamwambia ya Umm Salama, siku ile utaona udongo hii imebadilika, imekuwa nyekundu, imekuwa damu, ujue kijana wangu al-Imam al-Hussein ameuliwa. Wanataja kwamba alikuwa amelala mama huyu, alafu akaota Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekuja na nywele zake zimevurugika, anaona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na huzuni, akamuuliza ya Rasulullah, ni nini imetokezea? Imam Mtume akamwambia khutila al-Hussein, nimetoka Karbala, kijana wangu, mjukuu wangu al-Imam al-Hussein ameuliwa. Bibi huyu Ummu Salama akashtuka na kuamka kuangalia, akaona udongo imebadilika, imekuwa damu, akajua ya kwamba Imam Hussein ameuliwa. Lakini habari baada ya muda kuwafikia. Wanataja katika watu wengine wenye waliathiri sana, walikuwa wanafanya nini? Wanazungumzia vitu vyenye vilitokezea Karbala. Ni nani? Ummul Banin. Ummul Banin ni mamake Abul Fadl Abbas na ndugu zake watatu wengine. Alikuwa ni mke wa Imam Ali alayhi salam. Wanataja jina yake ilikuwa ni Fatima, lakini kwa sababu venye alikuwa anaheshimu Bibi Fatima, alikuwa hataki ndani ya nyumba Bibi Fatima, Fatima mwingine akuwa anaitwa ndani ya nyumba, kwa sababu ya heshima na mapenzi yenye alikuwa na Bibi Fatima, akasema ya Ali, ya Abul Hasan, usiniite Fatima. Ndo wanataja kwamba Imam Ali akasema kama ni hivyo, Mwenyezi Mungu amesema kwamba ameahidi atakupatia vijana wavulana wanne. Sasa wewe ndo akakuwa anaitwa Ummul Banin. Wanataja ya kwamba Ummul Banin baada ya kuwa amelea Abul Fadl Abbas kulinda haram ya Rasulullah, kulinda Bibi Zainab, kulinda Imam Hussein, ilifika ya kwamba baada ya familia ya Mtume kutoka Sham kukuja wapi? Kukuja huku baadhi wanataja wakarudi Karbala, ndo ikakuwa 40 Imam Hussein, na baada hapo kurudi Madina. Wanataja kwamba baada ya familia ya Mtume kufika Madina, walisema hatutaingia ndani ya mji wa Madina, wakaweka hema nje ya mji mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakaweka hema, wakatuma mtu mmoja kwamba aite watu Wakuje, familia ya Mtume imerudi kutoka safari ya balaa, safari yenye ilitokezea Karbala na balaa zenye zilitokezea huko. Sasa baada ya watu kukuja, ndo wakaambia mtu mmoja mwenye anajua kusoma shairi, kusoma ratha ama venye sisi tunasema utenzi, akaanza kusema ya ahla Yathrib la maqama lakum qutila al-Husayn wa admu'i midraru, ewe watu wa Yathrib, Madina ya Mtume, tokeni tokeni, Hussein mchukuu wa Mtume ameuliwa na macho yangu yamejaa majonzi na huzuni. Watu wakakuja, wanataja kwamba Ummul Banin akakuja akamwambia mtu, akauliza kumekuwaje? Mtu mwenye alikuwa ameleta hizo message akamwambia kijana wako fulani ameuliwa. Akasema na Husaini koje? Yani akimaanisha al-Imam al-Husaini alayhi salam. Akamwambia kijana wako fulani ameuliwa. Akasema na Imam Hussein yuko wapi? Yeye yukoje? Mtu huyu akamwambia kijana wako mwingine pia ameuliwa. Huyu Ummul Banin akamuuliza na Imam Hussein naye yukoje? Akamwambia Abul Fadhl al-Abbas ameuliwa. Bado mama huyu akakuwa anauliza Hussein, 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 Hussein yukoaje? Ndo mtu huyu akasema kutila al-Hussein. Akasema kwamba al-Imam al-Hussein kashauliwa. Ndo hapo wanataja bibi huyu Ummul Banin akaanza kulia na ndo akaanza kupatwa na mamsiba. Ummul Banin alikuwa na kijana wake mwenye amemlea vizuri, Abbas ibn Ali. Wanataja katika siku ya Karbala, Abbas aliambia vijana ndugu zake wenye wanamfuata akamwambia, endeni mpigane mbele ya Hussein na nione mkifa katika njia ya Aba Abdullah al-Hussein alayhi salatu wassalam. Vijana hao na ndugu zake wote wakapigana wakauliwa. Akawa yeye pia anaomba nani? Al-Imam al-Hussein ruhusa, ya Aba Abdullah, ya Maulai, nipe ruhusa hata mimi niende kupigana hao watu, nimeshikwa na hasira, hata mimi nataka kutetea familia ya Mtume. Imam Hussein akimwambia kuwa na subira ndugu yangu, wewe ukienda ni mkubwa wa jeshi yangu ndo atakuwa ameenda. Akakuwa anaomba Imam Hussein mara kadhaa mara kadhaa, ndio akaingia kwa khema Sakina, akamwambia ya amma, ewe ami yangu, tunasikia kiu, tuletee maji, tuletee maji. Abul Fadhl Abbas akashikwa na huzuni na ghera na hasira, akaenda akafuata Aba Abdullah akasema nipatie ruhusa niende kuletea watoto hawa maji. Akasema kaa ni kuwaletea maji, enda. Wanataja kwamba Imam huyu Abul Fadhl Abbas akaenda akachukua panga, akachukua kiriba, akapigana akapigana hadi akafika Shatul Furat. Wanataja kwamba akachota maji, akajitahidi akachota maji ili anywe. Siku tatu hajakunywa maji, siku tatu hajapata maji. Amepigana na watu hawa na hiyo joto na panga uzito wa chuma, lakini baadaye akasema ya nafsu min ba'di al-Husayn huni, ewe nafsi, hii nini sasa? Unaweza kunywa maji kabla Imam Hussein? Akamwaga maji hayo na akajaza kiriba yake na kuelekea kurudi kwa hema. Akapigana akapigana akisema ya nafsu la takhsha min al-kuffar wa abshiri bi jannati rahman, ewe nafsi usikuwe na hofu, usiogope, usiogope hao watu mushriki au makafiri. Kwa ukweli janna ya Mwenyezi Mungu iko karibu. Wanataja kwamba mtu akajificha, alikuwa amejificha nyuma ya mtende, akakuja akamkata Abul Fadhl Abbas mkono wake wa kulia.
Abul Fadhl Abbas akashika kiriba na mkono wake wa kushoto akisema, wallahi in qata'tum yamini inni uhami abadan an dini wa an imamin sadiqin yaqini sibtu nabiyyi. Yani akisema, ewe nafsi, wallahi nyinyi mkinikata mkono wangu wa kulia bado naweza kupigana na nyinyi, kupambana na nyinyi na kujaribu kusaidia kizazi cha Mtume, sibti yake Al-Imam Al-Hussein. Mtu mwingine akamkata mkono wake wa kushoto. Kumkata mkono wake wa kushoto Abul Fadhl Abbas, wanasema baadhi ya kwamba alishika kiriba hii na meno. Wanasema Abul Fadhl Abbas mahali yenye alivunjika moyo ni saa zile mmoja alirusha mshale na mshale hii kudunga kiriba hii na maji kumwagika. Hapo ndo akavunjika moyo Abul Fadhl Abbas. Wanasema mwingine akamrushia mshale ukaingia na ukamdunga nini? Macho yake moja. Sasa Abul Fadhl Abbas hana mikono. Abul Fadhl Abbas amedungwa jicho moja na mshale. Sasa mmoja akakuja akamgonga na mbao akaanguka chini. Baadhi ya ulama wanataja kwamba inakuwaje mtu hana mikono? Mtu hana mikono atajisupport aje akianguka chini? Macho, kuna mshale ndani ya macho, akaanguka hivyo. Ndo akasema nini? Ya Hussein, ya akha. Wanataja kwamba Abu Fadhl Abbas alikuwa amuiti nini Al-Imam Al-Hussein, amuiti kama ndugu, alikuwa anamuita ya Maulai. Imam Hussein kusikia sauti ya Abul Fadhl Abbas akakimbia mbio na farasi, akaenda akamshika ndugu yake akamweka juu ya paji. Wanataja kwamba Abul Fadhl Abbas akamwambia, ewe, kama uko na imani kidogo, nipatie fursa ndugu yangu Hussein afike hapa, Imam Hussein aweze kufika, nimwage ndugu yangu. Ndo Imam Hussein akamwambia, ni mimi, ni mimi ya Abul Fadhl, ni mimi ya Abbas, ni mimi Hussein. Abul Fadhl akamwaga Al-Imam Al-Hussein. Imam Hussein akataka kumpeleka wapi? Kwa hema. Akamwambia, ya akha, ya Aba Abdullah, usinipeleke huko, sina moyo ya kuona Sakina na sijaweza kumletea maji, sijaweza kumletea Sakina maji. Wanasema Abul Fadhl Abbas akafa shahidi hapo hapo, na Imam Hussein ndo akasema, alana nqataa dhahri wa qallat hilati, saizi sasa mgongo wangu umevunjika na sina njia nyingine, wala sijui sasa nifanyaje. Hapo ndo anataja Imam Hussein akarudi. Wakamuuliza akina Bibi Zainab na Sakina, wanamuuliza aina Abbas, ami yetu Abbas yuko wapi? Imam Hussein hana mtu wa kumtuliza, hana Banu Hashim, hana ndugu zake, ni yeye pekee. Alikuwa hana nguvu ya kuambia Abbas kashauliwa. Wanataja kwamba Al-Imam Al-Hussein akaenda akatoa amudi ya khaima ya Abul Fadhl Abbas na kuiangusha, kuonyesha kwamba Abbas kauliwa. Wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين.